Believe that.
Oh yeah, niambie mwanangu.
Yeah. Kama kawa.
Amependeza sana, piga black fulani hivi.
Thank you. Yeah, man. Black on black.
Na cheni ya CEO mwenyewe iko hapo kifuani.
Konde Gang au
Maisha yanaendelea bana.
Yeah. You already know.
utaratibu.
Hii wakati sinakuwa na vipimo, hii ni kwa ndo gram ngapi au inaenda vipi?
Yeah. Hii mwanangu, hii gram kama 40 na kitu, lakini ni thamani yake ni dola 4,200.
Ah, milioni 10 hiyo.
4200. Kwa hiyo 4000 plus zile nyingine zote
Milioni 10, milioni 10.
Ni icebox.
nilizozionaona zile.
Ice box.
Yeah, mchongo wa icebox.
Si ndio?
Yeah.
Ah, noma sana.
Konde Gang for everybody.
Haipingwi.
Mmefanikiwa sana.
Eh.
I like that. Yeah, mmefanikiwa sana wazee. Ah, surprise imepigwa baby, watu kama wameshangaa kusikia Country anaimba. Na juzi alikuwa Planet Bongo ikapigwa live.
Imepigwa live.
Kabisa.
Eh bwana, hatari sana.
Yeah.
Iko YouTube tayari, unaweza kuitazama kupitia YouTube ya East Africa Radio, utaiona hiyo ambayo nakueleza sasa. Comments zinasemaje? Washikaji wanakwambiaje? Impact ikoje? Respond ikoje? Niambie mzee wangu.
Kiukweli imechange. Ndio maana nakwambia fanya kwanza, usisikize maneno ya watu kwamba ukifanya hivi bwana wewe rapper bwana, uweze amini imeleta impact kubwa, ni positive vibes only.
Sure.
Na napokea messages za watu wakubwa ambao sijawahi kuzipokea kwa muda mrefu sana. Nadhani hii inailinganisha na kama Turn Up, response yake ni kubwa sana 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 sana.
Yeah.
Na watu wanataka wananiambia ukitupigia hizi tatu nne ukikaa humu kidogo noma. Usije ukaturudisha tena kwenye mambo ya yoyo, tutaki makelele.
Si ndio?
Sasa wananichanganya.
Yeah. Sure. Baby, goma fulani hivi la Kinyamwezi sana watu wana bang now. Ukiimba mapenzi watu wanahisi mara nyingi stories za muziki watu wanazihusisha. Una enjoy mapenzi Country Boy?
Very.
Uko na mpenzi sio?
Yeah.
Lakini si yule uliozaa naye.
Mm-mm.
Sasa kuna wakati nasikia kuna maneno fulani uko unaongea ongea wakati fulani kuhusu, sio watu wa kike wakishazingua tena, lakini tupo kwenye mwezi wa wanawake, tarehe 8 mwezi huu wanawake wanasherehekea siku yao.
Yeah.
Lipi zuri unaweza kulisema? Na unalea mtoto mwenyewe ama yuko kwa mama?
Mama yake pia namlea, tunamlea wote, mimi na mama yake.
Mnamlea wote pamoja?
Uzuri ni kwamba mimi naheshimu wanawake, umeelewa? Yule ni mama pia, angeweza kumtupa mwanangu, kwa hiyo hatuwezi kugombana na siwezi kuruhusu tugombane hata kama anaendelea na maisha yake mengine, lazima tuwe marafiki, umeelewa?
Oh yeah. Yeah, of course.
Yeah, so yuko na mama yake mtoto, lakini kila siku namuona kwa sababu yuko mjini. Yeah, na tunahudumia kama kawaida.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa ukipata nafasi ya kuzungumza na mwanamke ambaye inawezekana alizaa na mtu fulani, wamekorofishana, yuko kimpango wake, labda mtoto anaishi na baba ama yuko kwa bibi. Ukikupa nafasi kuzungumza na binti kama wewe unaweza kumwambiaje?
Nadhani mabinti ni viungo muhimu sana, na pale hasa unapokuwa kutaka kuwa mama au siku unapotambua kwamba nitakuja kuwa mama, lazima uheshimu hiko kitu, kwa sababu ndo watu pekee ambao wamejaliwa kuwaleta hawa viumbe duniani, sio wanaume. Kwa hiyo thamani yao ni kubwa sana, Mungu amewabariki sana. Kwa hiyo lazima waheshimu hiyo, na wao sisi pia wanatakiwa watambue kwamba tunawaheshimu, kwa sababu wao ndio watu ambao wanatufanya sisi tunakuwa duniani kila siku, tunaongezeka kila siku. Kwa hiyo waweze kujiheshimu, lakini pia waweze kuwapenda watoto zao, kwa sababu watoto zao ndo sisi. Maana yake mimi pia mama yangu angeweza kunitupa leo hii, singekuwa na Country Wizzy ambaye ninamuongelea hapa sasa hivi, you understand?
Sure.
So wajitambue, wao ni kiungo muhimu sana katika dunia yetu. Nadhani wao ni moja, sisi ni mbili.
Ndio.
Yeah.
Country Boy anayasema haya kuhusu wanawake, na utaona kolabo yake ya zamani sana alifanya kazi na Lina.
Yeah. Exactly. Mateso.
Mateso, unaikumbuka Mateso?
Yeah.
Kwa hiyo unaona namna ambavyo unashirikiana na wanawake, hata mama yake Country Boy, mama mzazi kwenye album,
Mamangu mzazi pia. Yeah. Kwenye album. Yeah.
Piga intro.
Mama Mandingo, au sio bana?
Mzee swag.
Ndani, hiyo ni kitu kizuri sana.
Yeah, exactly. Yeah.
Wow. Vipi mdogo wangu, mbona umeona Country kama umepoa hivi?
Nani mimi?
Si ndio?
Piwi.
Kakutazama sana mdogo wako, kuangalia.
Umepoa.
Si ndio? Kuangalia sana.
Ijumaa leo.
Kuna ngoja kwanza nimwache huyu bwana nisije nikamvuruga.
Family Affairs. Ah, mimi fresh.
Mimi najua unayajua mengi sana ya Country, unataka kuniambia, unataka kuyasema.
Hamna.
Sema fresh, haina noma.
Taratibu. Twende pole pole.
Bana, tumeshalizungumza issue ya sehemu unayoishi. Hongera, unaishi sehemu nzuri sana.
Yeah.
Unaona kabisa kwamba wow, hip hop game, hip hop artist inafaa waishi maisha haya. Kuna wakati unadondoka sign Konde Gang ukasema tunakwenda kuibadilisha rap game.
Thank you. Rap game, yeah.
So unaona hivyo vitu vinavyo.
Exactly.
Niambie biashara ya mtandaoni ikoje? Wewe ni moja kati ya watu ambao wanauza vizuri na namba zinasoma.
Yeah, exactly.
Hem, nipe kidogo habari kuhusu huko.
Unajua sasa hivi ndio maana nakwambia ukuaji wangu umekuwa mkubwa sana. Automatically kwenye digital platforms ufanyaji wako wa kazi na ubora wako wa kazi ndio unakuingizia pesa. You understand?
Yeah.
The more unapata numbers nyingi, unavyoweza kupromote pia, sio tu numbers, unajua watu wanaegemea sana let's say on YouTube, lakini kuna mitandao mingi sana ambayo inaingiza pesa, ma Spotify, iTunes, umeelewa? So hizo sehemu ukiwa una promote muziki wako vizuri, ukiwa unaweza kuongea nao lugha moja, unajua wale ni watu wa nje, na ili kuwin soko lao, lakini at least inatakiwa uimbe hata kineno fulani cha kizungu.
Si ndio?
Ukitia kidogo kidogo waseme okay, what is this, you understand?
Oh, yeah.
Hata titles pia zina matter pia katika kupeleka muziki wetu nje ya mipaka hiyo, lakini kusema bongo bongo utegemee on YouTube peke yake bado utachelewa sana sana.
Sure. Na album inafanya vizuri kwenye hizi platform digital.
Very, very, very. Yeah.
Hii inakupa mzuka wa kutoa album hivi karibuni ama unaweka kipindi rasmi sasa cha kutoa album kila baada ya muda gani?
Yeah, niko ready. Actually my album is done na nimeshamaliza, niko 90%.
Wow.
So natoa album yangu before mwezi wa 7. Itakuwa ni album bora kabisa, ni album ambayo mimi nadhani ndio itakuwa my favorite album because nimeongeza ukubwa ambao nilikuwa nataka niufanye.
Nice.
Competition yangu nimeona ni kubwa sana kuliko muziki ambao nilikuwa naufanya local. We going to the international levels. Like nataka nimuone Bwana Boy anaogopa, anasema like, yo, who is this?
Ndio.
Like, yo man, you understand? Yeah.
Bwana
Sikiliza mdogo wangu.
na Lunya akasema hatuhitaji kufanyaje kushindanishwa, tunahitaji nini?
Pongezi.
Pongezi.
Yeah.
Kwani kuna zile zishaanza bwana Young Lunya mkali au zilikuwaje caption ile mpaka ikaja vile?
Caption ile imekuja kwa vitu vingi. Unajua sasa hivi hata ukiangalia mimi ni baba, mimi huwezi kunishinanisha na Lunya, huwezi kunishinanisha na Conboi na nani.
Ndio inajulikana.
Tumeongea kwamba unajua watu wengi sana wanasema like mbona Conboi na Lunya hawapatani?
Ndio.
Mbona labda uko karibu na Lunya, because wale wote ni wakubwa. So Conboi pengine labda anaweza akawa yuko mbali, hana hustle, lakini tupo karibu yake, tunawasiliana naye. Wanapokuwa na matatizo yao, mimi najaribu pia kuwaweka sawa katika namna hata ya uandishi ambao nauandika. Umeelewa? Hii ni sanaa because kwenye mitandao ndo sehemu pekee ambayo inakuza vitu vingi sana.
Yeah man.
Utakuta madogo hawana beef yote, lakini unasikia mtaani watu machizi tu bwana, mnamtenga sio nani au wewe Lunya una mind Conboi, Conboi nani. So tunajaribu kuwapa taswira kwamba ufike muda game change. Haimaanishi kumtafuta mkali nani. Tuwape pongezi kwa kazi ambazo wanazifanya kwa sababu wanafanya kazi nzuri. You understand? Wana work hard. You understand? Yeah.
Hivyo bwana President, Mimi nimemuelewa.
Unaelewa sasa?
Nimemuelewa vizuri.
Hebu tuongee kidogo kibiashara kabla tuje kwenda kuperform au kusikiliza kuitazama Baby.
Yeah.
Konde Gang.
Yeah.
Harmonize.
Yeah.
Harmonize ana, si niseme kama anawekwa kwenye timu au kuna timu fulani, kuna baadhi ya watu kama hayuko nao sawa ama wao hawako sawa na yeye.
Yeah.
Kibiashara, kiushabiki, kila kitu. Hii inaathiri game yako wewe? Kwa sababu yeye ndo Harmonize na wewe ndo uko Konde Gang.
Watu wanakuvaa tu.
Kwa namna yoyote ile.
Actually mimi naona hainiathiri chochote na sijioni kama nipo katika hiyo system au migogoro ya watu ambao wanafanya nao, kwa sababu ukiuliza nadhani watakwambia kama mtu ana ugomvi na Harmonize ukimuingiza Wizzy, maana yake wewe akili yako haiko sawa.
Inaathiri.
Sidhani kama mimi ninakuwa included kwenye mambo ya Harmonize, hata personal life yake, hata maisha yake. Mimi nipo kama msanii, so ikija deal, ukiona ni mziki mzuri lazima upige, you understand? Ukiona kazi nzuri, ukiona kunatakiwa kwenye event yako, tunaongea biashara, lazima ufanye, you understand?
Of course.
Itoke hiyo dhana. Nadhani hiyo dhana imekaa kwa wale mashabiki ambao umetoa hata nyimbo leo anakuambia nyimbo mpya lini. Si unanielewa bwana? Yaani ni watu fulani ambao wanapenda kuchangamsha Instagram, wanapenda comments zao zizungushiwe zungushiwe pale kwenye celebrities nini nini. So hivyo vitu mimi nishavuka. Wapo, lakini hao watu ni watu ambao hawana mchango wote katika muziki.
Hiyo punchline kali sana.
Yeah, exactly. Si unajua? Mimi kuna mtu katumia message bwana, vipi mkuu? Dude jipya vipi?
Sema anakata sana mtu hivyo, kwamba mzee, of course, yeah.
Lakini sasa inabidi uwe na muda wa kulearn, you understand? Kwa mimi nimelearn hivyo vitu, mitandao naijua. So ni mambo tu ya mitandao.
Kwa maana yake wewe unaweza kufanya kazi na mtu yoyote, hata kama yule ambaye wao wanafikiri kwamba huyu si ndio?
Yoyote, si mmoja. Almasi yupo hapo, si mmoja. Yeah.
Mzambele analimaliza hilo, au sio? Wewe Mzambele, niambie mzee wangu.
Si mmoja.
Sana tu.
Simziite kwa maana hiyo.
Ziite tu baba, ziite.
Basi sawa, limeisha.
Yeah.
Ngoja aimbe kidogo tu yeye mwenyewe tu akapela. Unajua kwanza mbona hapa studio imemsaidia sana. Bwana mimi nafanya auto tune nyingi kabisa.
Nakujua, nakujua.
Hii ni mara ya pili sasa tunafanya.
Faza ngoja kidogo. Hii inapigwa live kidogo.
Ya pili. Ikumbukwe ya pili, live ya pili.
FNL inapigwa live kidogo.
Ikumbukwe.
Yeah, ikumbukwe.
Weka kwenye kumbukumbu zako.
Ikumbukwe. Haya.
Okay, tunaanza. Believe me feels so good, yeah. Ukiwa around me, my it really feels so good, yeah. Your body around me, so siwezi kwenda far away. Kuwa mbali nawe, I need your loving. Yeah, so siwezi kwenda far away. Kuwa mbali nawe, na na na. Baby, give me that loving Nikupeleke mbali vake, it's okay, tell me baby. Tukale bata ese au zenji baby. Me no way everywhere, akwenye boti maybe. All day, all night, me no way baby.
Umeamini sasa eh? Maki umeongea sana. Oh, mimi namjua yule, sio njia zake.
Mimi nilisikia nilijua hapo auto tune kidogo, ila hapa
Kompyuta si nini?
No bro.
kidogo nimeona kwao nimeliona linacheza.
Kawaida sisi ndo tunavyofanya, tuna tabia nyingi wenzio.
Kwa watu zoelekeki.
Huwa tunapita kama hivi.
Hatuzoeleki kabisa mzee wangu.
Hatuzoeleki.
Da.
Yeah.
Bwana Tinga nambari moko.
Umeniambia director of video ni Dr.
Director Elvis.
Alvis.
Elvis ndo ameshoot pia Baba video. Ameshoot na Jikosha. Yeah, ameshoot video nyingi sana za Konde Boy pia na Nandy, zile zote za Nandy. Yeah.
Kazi nzuri.
Yeah, anafanya kazi nzuri sana.
Kazi nzuri.
Yeah.
Bana, naulizwa sana kuhusu collab international bana. Hem, tupe jibu ya hili swali mshikaji wangu.
Zipo. Nadhani tulianza nazo, tumefanya na Seshe. Seshe ni one of the biggest artists, lakini albamu yangu hii ni albamu kubwa sana kwa sababu kuna wasanii wakubwa zaidi na wale wasanii ambao walikuwa wanatamani kufanya nao kama wakina MT, wakina nani. You understand? Yes, watawakuta humo ndani.
Kani ndoto yako wewe ni nani pale duniani ambaye unasema nikimkamata au nikatia pale?
Duniani. Duniani mi wako wengi sana kwa sababu ni watu ambao kila mmoja namuona kwenye ngoma yangu. Kuna mtu anaitwa Lil Wayne, huyu ni number 1.
Lil Wayne.
Kuna exactly, kuna
Witi.
Hivi bado yupo mchizi anafanya game bado.
yeah, yupo.
Unaona kama
Yupo, kuna Wiz Khalifa, you understand bwana?
si mbaya kabisa.
Kuna Migo.
Ukisikia mtu anamtaja taja Khalifa.
Ah, wewe Omigo Omigo ana hatari.
Migo. Kuna Migo, kuna Travis Scott, Drake, Kendrick Lamar, Future, yeah,
Kuko namna.
Nice, nice.
yeah.
Kuko namna.
Timu hiyo so poa ilotajwa hiyo.
Lakini Future kama inanukia.
Si ndio?
Yeah.
Muda sio muda.
Si ndio?
Safi, safi.
Yeah.
Kwa sababu pia ulipokuwepo ni sehemu sahihi pale.
Exactly.
Kwa lolote inaweza kutokea wakati wowote ule. Kila la heri mzee wangu.
Exactly, bro. Exactly.
Sisi tupo tunasubiri ya madubwana.
Exactly. Yeah.
Video kali pia ya Baby, video nzuri sana.
Wala sisi
Thank you so much. I imagine napata comments nyingi sana, watu wote wanashangaa hii ni wapi? Si Tanganyika tu hapa hapa upande wa pili.
Ndio.
Zanzibar
Exactly, exactly.
Zenji, yeah.
Kwa mzee wangu Mwinyi.
Kuna wakati Konde Gang walikuwa pale muda mrefu. Nasikia pia wakina Kilo washashoot machupa yao kabisa huko.
Wako ready. Yeah, wako ready. Wanakamilisha albamu yao, wako ready. Sitaki kuwa msemaji mkuu kama na kielele hivi, lakini wako ready. Wako ready, yani wamejipanga.
Alituambia Country kwamba wanamalizia album na nini.
Yeah.
Kwa hiyo muda wote kutoka sasa tutawaona.
Kila na shida
Kili na Chidi watu wamewauliza sana.
sana.
Alhamis kuna party pale headquarter the Konde Gang.
Yeah, exactly. Yeah.
Party fulani la kumkaribisha yule mtoto wa kike.
Bi Angela. Ah, it feels good bwana kuwa na first lady.
Invitees only. Si ndio?
Eh bwana.
Toto fulani.
Naye anaingia mchongoni kabisa.
Amna sasa anakuwa mwanafamilia.
Sasa sijajua kama ni miuri inapigwa au okay.
Yaani mwanafamilia wetu unajua hakupata nafasi ya kuja kuchill na sisi kwa pongezi, ile ni kama pongezi.
Yeah.
Kwamba bwana kwa kazi ambayo ameifanya pia hata naye pia ajisikie vizuri. Unajua yule ni mwanadada ambaye yep alikuwa anahisi kama hawezi kufanya mziki mpaka apone, you understand?
Yeah man.
Lakini mtu ameweza kufanya hiyo kitu, umeelewa? Mtu ameweza kumwaminisha kwamba hivyo hivyo unatakiwa uende hivyo hivyo, alafu atakuzoea hivyo hivyo.
Kweli, kweli.
So lazima afurahie pia hata mara moja akumbukwe bwana naye katika maisha yake kwamba niliweza kuenjoy kwa ajili ya hii kazi.
Party after party.
Yeah, afu unajua sisi mambo yetu ni party after party.
Naelewa.
Party after party.
Nguo lazima ziwe nyingi.
Na mimi haujanisikia bado.
Invitees only. Kwa hiyo kama wewe hujapata mwaliko,
Huyu hakosi. Hakosi.
Haujanisikia.
na kama mwaliko hujakutana nao,
Bwana Dula, kwenye cocktail kama ni usike
Hii haikosi.
si ndio?
hivi, kwenye cocktail ni usike bwana.
Dokta vipi? Dokta namba yake ninayo, nitakupa malizane naye.
Sawa.
Daktari, sawa.
Dokta Jembe.
Daktari kama utazungumza naye sio mbaya.
Au unataka kuniambia?
Mimi bwana kuna nimepokea message bwana kutoka kwa Nabii Shila.
Ndio.
Bwana Bilionea Shila anatufuatilia.
Of course, bila shaka.
Yuko zake Mbezini hapo na Alawi Junior anaangalia akasema yes, ngoja nimfikishie salamu bwana Dula Ambua.
Si ndio? Si ndio?
Umezipokea salamu za Nabii Shila?
Salamu tumezipata.
Sawa sawa.
Tunafurahi sana kuona wote ambao wanaifuatilia FNL muda huu.
Kutoka kokote ulipo, wewe tuma message kwenye Facebook East Africa nini?
Si ndio?
Tunasemaga comment pia kuna muda au vipi bwana?
Ndio. Basi sisi tunasubiri tu mwaliko na sisi tuhudhurie kwenye hiyo party ya,
Timu. Naam.
Exactly.
Maana lazima tuje kwa sababu Ijumaa tutaongea nini sasa tusipokuja Alhamisi?
Ndo maana yake, ndo maana yake,
si ndio?
Lazima.
ndo maana yake.
Choma choma.
Ndo maana yake.
Bana, Gaddafi, mimi nikuache bana, najua Ijumaa wapi size?
Yeah. Ah, mimi mzee wangu bwana, unajua mimi sio mtu wa kuchomoka chomoka sana. So naenda zangu home, naenda kurelax kidogo, game kidogo, PS kidogo.
PS napiga fundi.
Yeah, mimi ni bingwa, he knows this.
I know.
Mimi ni bingwa wa mastaa wote. Yeah. Mimi ni bingwa wa FIFA.
Mimi ninachofurahi umeanza kucheza utotoni.
Anajua. Mimi kwa sababu mimi nimekuwa nayo, mimi nimeanza FIFA, yani PS1. Nimeanza na masega sega manini. Yo. So yeah, naenda zangu home tu kuchill.
Nintendo.
Nikisikia mtu anapiga PS kidogo na kuwa mwili unasisimka kwa sababu da nimechoka kwa kibonde.
Najua shughuli zako.
Sipendi mambo hayo bana.
Pole.
Kuna watu wanang'ata meno, unang'ata meno vipi? Sisi tunafurahi tu babu. Hii rahisi burudani tu hii.
Ashangaa mchezo ule hautaki hasira kabisa, usipanic, yeah.
Hautaki hasira, relax.
Lengo la FIFA ni kuenjoy, sio kukasirishana.
Si ndio?
Yeah, hata ukipigwa 10 wewe zoea tu.
Sema sio poa,
Babu Ali kausha bwana.
Wizzy pamoja mwanangu. Shukrani sana bana.
Thank you so much. Yo, tukutane Alhamisi basi. Yeah, HQ.
Alhamis pale pale headquarter.
Sure.
Chi.